Waasi wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani wameachia video usiku wa kuamkia hii leo Alhamisi Julai 10 mwaka 2025 ikionyesha jinsi walivyotekeleza shambulio kubwa na lililoratibiwa kwa kiwango cha juu dhidi ya meli ya mizigo itwayo Magic Seas inayosimamiwa na kampuni ya Kiyunani na kubeba bendera ya Liberia. Shambulio hilo lilitokea siku ya Jumapili Julai 6 mwaka huu katika eneo la Bahari Nyekundu. Kwa mujibu wa mashirika ya kimataifa ya usalama baharini pamoja na taarifa za waasi hao, meli hiyo ilishambuliwa na hatimaye kuzama baada ya kupuuza maonyo kadhaa yaliyotolewa na waasi kabla ya kufanya shambulio hilo. Video hiyo iliyotolewa na waasi inaonyesha ukubwa wa kasi ya operesheni hiyo iliyojumuisha droni za majini, makombora ya teknolojia ya kisasa, maroket na hatimaye uvamizi wa wanajeshi waliopanda meli hiyo kwa nguvu. Kitengo cha Uingereza cha uendeshaji wa biashara majini UKMTO kilithibitisha kuwa meli hiyo iliharibiwa vibaya na baadaye kuzama kabisa, ingawa wafanyakazi wote pamoja na walinzi watatu wa usalama waliokuwemo ndani ya meli hiyo waliokolewa salama. Jumla ya watu 22 waliokuwemo melini, wafanyakazi pamoja na kikosi cha ulinzi waliokolewa na meli ya kibiashara iliyokuwa karibu na eneo la tukio na kupelekwa salama nchini Djibouti. Hakukuwa na taarifa za vifo katika shambulio hilo. Msemaji wa kijeshi wa waasi wa Houthi, Yahya Saree, alikiri kuhusika kwa shambulio hilo, akieleza kuwa meli hiyo ilipuuza maonyo mengi ambayo yalitolewa kabla ya kushambuliwa. Alithibitisha kuwa walitumia boti za kisasa zinazodhibitiwa kwa remote, droni na makombora ya kisasa kulenga na kuteka meli hiyo. Shambulio hili ni tukio kubwa la kwanza dhidi ya meli za kibiashara katika Bahari Nyekundu tangu waasi wa Houthi wasitishe mashambulizi yao mwishoni mwa mwaka 2024. Hata hivyo, hivi karibuni wameanza tena mashambulizi wakidai kuwa ni kuonesha mshikamano na Wapalestina, na wamekuwa wakilenga meli wanazodai kuwa na uhusiano na Israel au washirika wake. Shambulio dhidi ya Magic Seas lilifuatia kama tukio hilo lililotokea siku mbili tu kabla, ambapo meli nyingine ya mizigo iliyobeba bendera ya Liberia Eternity Sea ilishambuliwa na baadaye kuzama. Katika tukio hilo, wafanyakazi wanne walifariki na 15 bado hawajapatikana. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imetaja mashambulizi hayo kama matendo ya kigaidi, huku NATO ikionya kuwa hali ya usalama inaweza kuzorota zaidi iwapo hatua madhubuti hazitachukuliwa. Kuibuka upya kwa mashambulizi ya baharini kutoka kwa waasi wa Houthi kunaweka hatarini makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyofikiwa mwezi Mei kati ya Israel na Hamas. Tukio hili linadhihirisha tishio linaloongezeka kwa usalama wa baharini na udhabiti wa biashara ya kimataifa, huku jumuiya ya kimataifa ikitazama kwa tahadhari hatua zitakazochukuliwa kukabiliana na hali hiyo. Hii ni Global TV.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, pata bima papo hapo kwenye simu na email. Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.